Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Karibu katika Tarehe. Mimi ni Hassani Yusuf. Leo katika Tarehe nataka tuangalie moja kati ya misikiti ambayo inasemekana ni mikubwa zaidi katika jiji hili la Mwanza. Msikiti huu unaitwa Masjid Abedi, ambao msikiti huu ulianza kutumika katika mwezi Muharram 2019. Msikiti huu wa Abedi ni msikiti ambao upo katika mtaa wa Uhuru, katikati kabisa ya jiji la Mwanza, jirani na kituo maarufu kinachoitwa Dampo, pembeni yake kukiwa na kisoko kidogo, jambo ambalo linapafanya eneo hili kuwa sehemu yenye mkusanyiko mkubwa zaidi ya watu. Inakadiriwa kwamba msikiti huu wa Masjid Abedi unaweza ukawa unakusanya waumini zaidi ya 3000 kwa wakati mmoja. Na msikiti huu wa Abedi ni moja ya msikiti ambao umefanikiwa zaidi katika kusimama imara katika swala zima la kusimamia na kuendesha darasa kwa watu wote ambao wanahitaji kusoma katika msikiti huo. Imamu mkuu wa Masjidi Abedi ni Sheikh Shaidi Muhammad, na hapa anatusimulia kuhusiana na jinsi ambavyo wao wamekuwa na ratiba ya darasa mbalimbali ambazo hufanyika katika msikiti huo wa Abedi.
Kwa hakika sisi tunaamini kwamba msikiti ni kituo cha malezi. Wanalelewa waumini kiroho, lakini vile vile na kuwapa ilmu. Kwa hiyo ulipoasisiwa msikiti huu haukufanywa kuwa ni msikiti tu kwamba watu wanakuja wanaswali wanaondoka, bali tulilenga kuielimisha jamii na hasa jamii ya Kiislamu ambao ndio waumini wanaohudhuria hapa msikitini. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo tuliangazia na kuyapa kipaumbele sana ni swala zima la elimu. Kwa hiyo tukapanga ratiba. Sisi hapa msikitini kwetu walillahi alhamdu tuna darsa wiki nzima. Kuanzia Jumatatu panakuwa na darsa katika fiqh ambayo ndio sheria, watu wanajifunza masala ya tahara, swala, ibada kwa ujumla. Na darsa hili amelishikilia ndugu yetu Sheikh Nahman ambaye kwa hivi sasa ndio Sheikh na msimamizi wa Masjid Nur. Anasomesha darsa hili la fiqh ambalo nilikuwa nimeanza nalo mimi mwanzo, lakini baadaye kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na maduati wenzetu, ikawa Sheikh Nahmani tumemuomba na akakubali, walillahi alhamdu, Allah amlipe kheri, akawa amechukua somo la fiqh ambapo kitabu tunachokitumia kinaitwa Al-Fiqhul Muyassar. Na siku ya Jumanne na Jumatano tunakuwa na darsa katika tauhid. Tunaamini kwamba, na ndio ukweli, tauhidi ndio imebeba Uislamu wa mtu. Tunaposema tauhidi, kwanza tulianza na somo la aqida, tukasoma kitabu kimoja kinaitwa Lum'atul I'tiqad. Lengo ni kumjenga muumini ajue itikadi yake kama Muislamu anatakiwa aitakidi nini. Na hii itikadi, tunapozungumza itikadi kwa Muislamu wa kawaida anaweza akapata tabu, lakini manake aqida ni elimu inayozunguka zile nguzo sita za imani: kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini vitabu vya Allah, kuamini kadari. Haya mambo, nguzo sita hizi za imani, Waislamu wengi wanazijua kwa kuzitaja, lakini ukimuuliza Muislamu kwamba wewe unaamini, unamwamini Mwenyezi Mungu, ma maana al-imanu billah, tunaposema kumwamini Mwenyezi Mungu nini maana yake? Wengi hawawezi kupata majawabu au majawabu yatakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tulisoma masomo ya aqida tukamaliza, na hivi sasa tumeingia katika tauhidi. Pana tofauti kati ya aqida na tauhidi. Upande wa tauhidi ni yale tunajifunza yale mambo ambayo ni haki za Mola wetu anazotakiwa kuzipata kutoka kwetu, yani masala ya ibada, namna ya kuziendea ibada, namna ya kujua haki za Allah, namna ya kujiepusha na shirki, mambo ambayo kama zilivyoeleza sunna za Mtume sallam yanaweza yakabatilisha Uislamu wa mtu na hata kutengua ibada yake. Kwa hiyo Jumatatu wanadarsa wanasoma fiqhi, Jumanne na Jumatano wanasoma tauhidi, siku ya Alhamis kuna somo la hadithi ambapo tunasoma kitabu Umdatul Ahkam. Kwa hivi sasa darsa hili bado naliendesha mimi vile vile. Na siku ya Ijumaa tuna darsa ya Qur'an, watu wanasoma Qur'an. Na darsa hii ya Qur'an kwa ndugu zetu ambao pengine sauti hii itawafikia ni kwamba tunawapokea wanafunzi wa level zote. Maana mtu anaweza kusema mimi sijui, sikusoma kabisa. Tunaanza na wanafunzi na alhamdulillah tunao walimu ambao wanakwenda na level zote za wanafunzi. Kwa hiyo wewe kama unataka kusoma Qur'an, karibu, fursa iko, ujifunze, kwa sababu Qur'an ni maneno ya Allah Na kila mmoja anawajibika kuyajua. Na siku ya Jumamosi bado pia kuna darsa la lugha ya Kiarabu. Darsa ile analiendesha ndugu yetu Sheikh Khalifa bin Isa. Ni darsa katika lugha, ujifunze kujua lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ya Qur'ani, ndio lugha ya sheria yetu tukufu ya Uislamu. Na siku ya Jumapili vile vile kuna somo la Qur'ani. Kwa hiyo utaona wiki nzima sisi tuna darsa, walillahi alhamd. Na darsa hizi pia tulijaribu kutazama muda ambao hautowakwaza watu wengi. Tunafahamu hali zetu, asubuhi watu wanakwenda kwenye majukumu, wengine wameajiriwa, wengine wamejiajiri. Sasa ule muda wa mchana ni mgumu sana, lakini tumepanga muda ambao watu wengi wamekwisha toka makazini, ni muda wa baada salati al-maghribi mpaka time ya salati al-isha.
Masjid Abedi ni msikiti ambao umekuwa ukijitolea sana katika harakati mbalimbali za kijamii kama kuhudumia wagonjwa, uchangiaji wa damu, kupeleka misaada mbalimbali vijijini pamoja na kufanya dawa katika vijiji mbalimbali, kama ambavyo imamu wa msikiti huo wa Abedi Sheikh Shahidi Muhammad alivyotuelezea.
Sisi hapa kama Masjid Abedi tunashirikiana vizuri sana na ndugu zetu Wajai. Ndugu zetu Wajai wamejitoa kuhudumia wagonjwa hospitalini Sekou Toure, Bugando, Buzuruga, wapi, Butimba. Alhamdulillah tumekuwa tukishirikiana nao kwa maana ya kwamba tumeweka utaratibu hapa msikitini kwa kuwashirikisha waumini kila Jumanne ya mwanzo wa mwezi na Jumanne ya katikati ya mwezi tumekuwa tunachangia, tunawahamasisha Waislamu kuanzia salati dhuhri mpaka salati al-asri, Waislamu washiriki katika kutoa sadaka zao, tukiamini kwamba swala la kuwahudumia watu ambao ni dhaifu ni moja katika kufikisha mazuri ya Uislamu na ni moja ya majukumu yetu. Kwa hiyo tunahamasisha na alhamdulillah tangu tumeanza mpaka hivi sasa tunakwenda vizuri, na hili limekuwa ni moja katika majukumu ambayo Waislamu wameyazingatia. Hili ni moja, lakini vile vile kwa upande wa jamii inapotokea masala ya kwamba pengine kunahitajika damu, na hili pia ni katika mambo ambayo yanahusu kuisaidia jamii. Msikiti wetu huu walillahi alhamdu kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Tunapohamasisha watu hujitoa na tukawa tumeweza kuchangia kiasi kikubwa cha damu. Lakini vile vile katika mambo ambayo tumekuwa tunashughulika nayo ni swala la kuwaita wenzetu. Kwa kawaida unapokuwa na kitu kizuri unatamani na wengine wakipate. Sisi tunaamini hidayah, kuongozwa na Allah kuwa katika Uislamu, haikuwa pengine mtu amepeleka maombi. Allah tu ametuchagua akatufanya tukawa Waislamu, lakini tunaamini kwamba mazuri haya ya Uislamu wanatakiwa na wengine kuyajua. Kwa hiyo tunayo dawa ya nje kuwalingania wasiokuwa Waislamu kwa kuwafikishia mazuri ya Uislamu. Tunatoka tunakwenda vijijini kufikisha Uislamu, lakini pia kujua hali za ndugu zetu Waislamu kwa vijijini na kuwasaidia pale ambapo tunaweza. Lakini pia katika mambo ambayo pia tunafanya, tunashirikiana na misikiti mingine na madarasa. Alhamdulillah tumekuwa mstari wa mbele katika kutoa misaada mbalimbali, ikiwa ni misahafu, majuzuu. Tunazitembelea madrasa na kuzijua na kujua hali zao na kusaidia pale ambapo tunaweza. Kwa hiyo tunaamini uwepo wa msikiti wetu huu una mchango mkubwa sana katika jamii, na tunamwomba Allah Jalla waala adumishe kheri hizi na vile vile atuimarishe na aturuzuku ikhlas katika mambo haya.
Masjid Abedi ni msikiti katika jiji la Mwanza ambao umekuwa ukiwavutia watu wengi na kwenda kusali sala mbalimbali katika msikiti huo kutokana na uweledi na ufasaha pamoja na uzungumzaji wa mahatibu katika swala zote za Ijumaa. Umekuwa ni moja ya vitu ambavyo vinawavutia wakazi wengi wa jiji la Mwanza kuhudhuria katika ibada ya sala ya Ijumaa katika msikiti huo uliopo hapa katika jiji la Mwanza, katikati kabisa ya jiji hili la Mwanza. Kutokana na wingi wa watu, msikiti huu umefunga projekta mbili kwa sehemu ya wakina mama na pia katika sehemu ya wakina baba, maalum kabisa kwa ajili ya wale ambao hawawezi kumuona khatibu au mzungumzaji wakati akizungumza. Basi zipo kamera muda wote kwa ajili ya kurekodi na kuwaonesha wale ambao hawawezi kuona kwa njia ya television. Darasa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa katika msikiti huo zimekuwa zikiwekwa katika akaunti yake ya YouTube, kama ambavyo anatuelezea imamu wa Masjid Abedi Sheikh Shahidi Muhammad.
Kwa mtu ambaye anataka kufuatilia darsa zetu, hotuba za Ijumaa, chochote kinachoendelea Masjid Abedi, akiandika TIF Mwanza, TIF Mwanza, TIF Mwanza, anaweza Akapata darsa zote, na pengine naweza nikasema tangu tumeanza, kwa sababu alhamdulillah mambo yakisha kuwa kwenye mtandao yanakuwa yenye kubakia na elimu inapanuka.
Ama hakika kwa uchache utakuwa umeufahamu kwa wastani msikiti huu uliopo jijini Mwanza, Masjidi Abedi. Kama uko nje ya Mwanza, basi ukijaliwa kufika katika jiji la Mwanza, hakikisha unakuja kutia baraka kwa kuswali katika msikiti huu wa Masjidi Abedi. Kama bado hujasubscribe Abuu Jdawi Online TV, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunapokuwa tunaziweka. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.